Kwanza kama unavyojua, ukisema mkoa wa Tabora ni mkoa ambao ni mkubwa kijiografia, namba moja Tanzania, lakini ni mkoa wenye misitu mikubwa, kwa maana ya tuna misitu eneo kubwa la eneo la mkoa wetu wa Tabora ni misitu ya miti mikubwa ambako pia tunatumia kwenye ufugaji wa nyuki, lakini pia tunautumia misitu ile ya kwetu kukata kwa ajili ya kuuza kuni na mkaa. Na umeshuhudia hapa leo kwenye tukio la leo ambapo Mheshimiwa Rais katika mikoa aliyoitaja kwamba ni mhanga wa kuathirika na mazingira ni mmojawapo ni Tabora. Sasa kwa sababu na kama unavyojua jana tumetoka kuzindua sensa ya watu na makazi. Population ya watu imekuwa kubwa. Ongezeko la watu kutoka tulipopata uhuru kutoka milioni 8 mpaka kufikia milioni 61, na kwa miaka mingine 25 tunatarajiwa kuwa na population ya watu milioni 150. Kwa ongezeko hilo, maana yake kuna ongezeko la matumizi ya, kwa sababu anapokuwepo mwanadamu maana yake anahitaji kula, ili yale anahitaji kuivisha chakula, ili chakula kiive anahitaji kuni au mkaa, ili mkaa upatikane wanahitaji waende wakakate miti au misitu. Kwa hiyo unapoenda kukata misitu na miti, maana yake sio tu tunaharibu mazingira, maana yake unaharibu mazingira, lakini tunahatarisha pia usalama wetu wenyewe. Kwa mfano kama nilivyokuambia, ongezeko la watu linaendelea kuchukua pia space ya ardhi, kwa maana ya eneo la inabidi watu wajenge nyumba za kuishi, kwa watakata miti automatic. Kwa hiyo yote hayo tunakwenda kufanya uharibifu mkubwa wa mazingira. Lazima tutengeneze mazingira ambayo yawe rafiki, kuhakikisha kwamba miti tulionayo inatunzwa, inakuwepo kwa ajili ya kugenerate au kutengeneza mazingira yawe rafiki. Kwa mfano, uwepo wa miti unasaidia upatikanaji wa mvua kwa urahisi. Kukosekana kwa miti maana yake inapelekea kuwepo na ukame. Kuwepo kwa ukame maana yake unasababisha kutokuwepo kwa mvua. Mvua kutokuwepo maana yake mabwawa yanakauka, hata mifugo yenyewe inakufa. Kwa hiyo mifugo inapokufa kwa sababu ya kukosekana kwa maji, kukosekana kwa chakula chao, lakini pia hata sisi wenyewe, kwa sababu tunapokosa mvua tutashindwa kulima. Tukishindwa kulima, hata tukilima tutalima kwa uchache. Kwa hiyo unaweza kuona ukataji wa miti madhara makubwa ambayo baadaye tutakuja kuyapata. Kwa hiyo kupitia hii mbadala kuja na program kama za gesi, na wananchi tunahamasisha, hata sisi tumepata project moja ya kugawa majiko ya gesi kule vijijini. Tunawagawia wananchi ili waanze kupata uelewa wa kutumia njia mbadala. Tutumie gesi kwa sababu nishati safi. Kwanza haileti uharibifu wa mazingira, lakini inatulindia pia usalama wa sisi. Unajua mimi leo kijana, lakini babi zetu na babu zetu wanatumia, au mama zetu wanatumia kuni, wanatumia miti, mikaa, makaa kwa muda mrefu, kama ambavyo imeonyeshwa pale, wanapata matatizo ya macho, wanapata matatizo ya afya. Na kwa kwetu sisi tunatoka katika jamii ambayo wakimwona mtu mzima mzee ana macho mekundu tunasema huyu ni mchawi. Kwa tayari akionekana mchawi, wakati mwingine watu huchukua hatua mkononi za kuwaua. Kwa unapoteza uhai wa mtu kwa sababu tu ameathirika na matumizi ya mkaa. Sisi tunatafsiri ni mchawi, lakini tunasahau ametumia kuni na mkaa kwa muda zaidi ya miaka yake yote mpaka anazeeka. Lakini ni waase sasa vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla kwamba tubadilike kama ambavyo teknolojia inavyobadilika siku hadi siku. Zamani tulikuwa tutumii simu, tulikuwa tutumii laptops, tulikuwa tutumii mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi tunatumia. Watu wanaingia Instagram, wanaingia YouTube, wanaingia kwenye vyombo, wanaweza kasearch. Kumbe hata wananchi wanaweza kuingia kwenye mitandao wakazisoma hizi tunazosema kwamba tutumie njia mbadala, watazikuta. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunaweza kuwa unawafanyia publicity tu, lakini ni jambo ambalo unawashauri kwa afya zao kwanza moja, lakini kwa kutunza mazingira yetu wenyewe, lakini pia na uhakika wa vyakula kuwa navyo. Kwa hiyo tuende kwenye matumizi ya nishati mbadala.